Shekhe anasema faslu fi hukmi istimali awani dhahabi walfiddati, mlango utatubainishia wazi hukumu za kutumia vyombo vya dhahabu na vile vyombo vya fedha.
Naam. Naam.
Ndiyo utakavyovitumia vyombo vya dhahabu au vyombo vya fedha.
Naam.
Naam.
Qala, shekhe akasema faslu, asema hii ni faslu,
طيب. Naam.
Dhahir.
ndo zile mwenyewe anazoziita taksimati.
Naam.
Wala yajuzu istimalu awani dhahabi walfiddati,
Naam. طيب.
asema wala yajuzu, haijuzu istimalu awani, kutumia vyombo adhahabi vya dhahabu, walfiddati na vyombo vya fedha. Wayajuzu istimalu ghairihima, inajuzu kutumia vyombo visivyokuwa hivyo, minal awani, katika vyombo.
Naam. طيب.
Shekhe asema fil hadithi sahihi, tukizungumzia hadithi sahihi ambayo min riwayati Hudhaifa radhiyallahu anhu,
Dhahir.
Naam.
ni katika riwaya ya Hudhaifa, Mwenyezi Mungu amuiye radhi.
طيب.
Qala, alisema sami'tu Rasulallahi, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yaqulu, akisema la talbisul harira, musivae hariri,
Naam. Naam.
Dhahir.
wala dibaja, wala musivae dibaji.
Naam.
Naam.
طيب.
Hariri na dibaji ni jambo moja, zote ni hariri,
Naam.
Dhahir.
lakini kuna hariri ile nyepesi, kuna na ile nzito.
Naam, naam.
Naam.
Nzito yaitwa dibaji, nyepesi yaitwa hariri,
Dhahir.
طيب.
ambayo hii hariri ndiyo ile inayoitwa quality kuliko dibaji.
Naam.
Dhahir.
Wala tashrabu fi aniyati dhahabi, musinywe vinywaji kwenye vyombo vya dhahabu, walfidhati, na vyombo vya fedha.
Naam.
Fa innaha, kwa kuwa vyombo hivi lahum fi dunya, ni vyao wenzetu duniani, walakum fil akhirati, ni vyenu akhera.
Naam. Naam.
Dhahir.
طيب.
Vyombo hivi ni vyao duniani, si kwamba wao waruhusiwa kwamba ni vyao waruhusiwa duniani. Kwa kuwa wao hawana sheria na hawafuati sheria, waachieni watumie wao duniani, nyie mtakwenda tumia akhera.
Naam.
Ikiwa ni sahani za fedha, mabakuli, ama kutumia fedha na dhahabu sawa sawa, ila wao wasio sheria wanavitumia hivi duniani, nyie mtakwenda tumia akhera.
طيب. Naam.
Wa fi Muslim, na ndani ya riwaya ya Muslim inasema man shariba fi ina'in min dhahabin au fiddatin, atakaye kunywa kupitia chombo cha dhahabu au chombo cha fedha, fa innama, hakika si mengine ni haya tu nsemayo saizi, yujarjiru fi batnihi, huyo atakuwa atumbukiza tumboni mwake nara min jahannama, moto kutoka kwenye jahannam.
طيب. Naam. Naam. Naam.
Wa fi riwaya, riwaya nyingine yasema innal ladhi yaakulu au yashrabu, mtu alaye au anywaye. Kwa sababu ile riwaya ya kwanza anayekunywa, unaweza ukaja ukaona akili ya humo sivyo, tatizo mkunywea tu.
Naam.
Riwaya ya pili yasema alaye humo au anywaye humo, Kwa hivyo ni jamii alistimalati, matumizi yote, ulie chakula, unyweye, au uoshe nguo, au unawie mikono, yani chochote utakachofanya hapo,
Naam.
Dhahir.
hicho kimekatazwa ni sheria.
Tayib.
Jimu katika yujarijiru, sawa.
Naam.
Athania, ile ya pili, yujarjiru, fayajuzu fiha arrafu wanasbu, inajuzu kutia rafu dhumma au kutia nasbu.
Naam. Tayib.
Yujarjaru, yujarjuru, unaweza ukasema mwenyewe tu, sawa.
Naam.
Ile anasema inafaa kuirufaisha na kuinasibisha, lakini wanasbu, ukipita kwa nasbu huwa sahihu, hiyo ndiyo sahihi zaidi, yujarjaru kuliko kusema yujarjiru au yujarjuru, lakini vyote vyafaa,
Dhahir.
sawa.
Naam.
Shekhe ndiyo anasema hivyo bila khilaf. Athania maksuratun bila khilafi. Qala an-Nawawi, Nawawi alisema wa fil Iklidi, katika kitabu chaitwa Iklidi, hicho kitabu kinaitwa Iklidi, hikayatu alkhilafi, akisimulia khilafu iliyopo.
Naam. Naam. Naam.
Wa amma naru, ama moto, fayajuzu fiha arrafu wanasbu, ndio tumerudi.
Tayib.
Fayajuzu fiha arrafu wanasbu, wanasbu huwa sahihu. Yujarjira, sasa yujarjara manake anatumbukiza ndani ya tumbo lake nara, moto, maana uwe mafuulu bihi, sawa eh? Kuliko kusema naru. Tumeelewana?
Naam.
Wa maanahu, maana yake anna shariba, huyu anywaye, yalqi annara, anautumbukiza moto, fi batnihi, ndani ya tumbo lake, ya bijur'ihi, kwa kuumeza, mutatabia, mfululizo, yusmau, husikilizwa, husikiwa, lahu, kwa kule kumeza, jarjarata, husikiwa jarjarata, mtumbukizo.
Naam. Naam.
Wahiya, na jarjarata, asautu, ni ile sauti, litaradudihi, ya kupishana maji, fi halqihi, kwenye koo, ku, ku, ile ndiyo yaitwa jarjar.
Dhahir.
Wala riwayati arrafi, tukipita kwa riwaya ya rafu, takunu nara, utakuwa ule moto, failatu, ndiye faili.
Naam. Tayib.
Wa anna nara, na moto, tusawitu, watoa sauti, fi jaufihi, kwenye koo yake.
Naam.
Afana Allahu taala minha, Mungu atusamehe na kutunusuru na moto. Asema watoa sauti fi jaufihi. Mashehe wanzoea wakisema hapa, wasema watoa sauti fi jaufihi, kwa sababu yale maji, ile sauti yatoka hapa, waisikia kama yatoka hapa eh? Ukimeza sikia ku ku ku. Kwa hivyo akasema atoa katika jaufi. Ela jaufi hii, jaufi ni huu wazi ulioko kwenye tumbo, ndio yaitwa jaufu. Wazi untoka unkuja mpaka juu kwenye roho, untoka kwenye roho unkwenda mpaka kwenye duburi. Hiyo sehemu hiyo yaitwa yote jaufu. Kwa hivyo hapa wampaita jaufu, ambapo mara nyingi huitwa kooni, panaitwa ni jaufu kwa sababu ndiyo mwanzo wa hiyo jaufu.
Naam.
Dhahir. Dhahir.
Ukienda kwenye jaufu lazima upitie hapa.
Naam.
Kwa hivyo wakaita jaufu,
Tayib.
sawa. Lakini mashehe mara nyingi husema jaufu ni uwazi wa moyo, sawa.
Dhahir.
Naam.
Qala an-Nawawi, akasema Imamu Nawawi. Imamu Nawawi alisema fi sherhi Muslimi, katika sherehe ya Muslim, Sahihu Muslim. Qala ashabuna, walisema jamaa zetu.
Naam.
Maana tukisema sahaba zetu itakuja tuletea tabu. Sahaba zetu mtu mara moja akili ienda kwa masahaba wa Mtume.
Dhahiri.
Lakini tukisema ashabuna yani jamaa zetu sie, yani wafuasi wanaokwenda mwenendo wa Shafii,
Dhahiri.
walisema naakada al-ijma'u, ijmai imefungamana, ala taharimi al-akli washurbi, uharamu wa kula na kunywa, wasairil a'mali, wasairul istimali, na matumizi mengine yote, fi inai dhahabi au fedha, kwenye chombo cha dhahabu au cha fedha.
Naam. Naam. Naam.
Wa kalamu illa ma hukiya an Daud, isipokuwa hikaya iliyosimuliwa ni Daudi.
Naam.
Wa qauli kadimi lishafi'i, na kauli kadimu ya imamu, annahu yukrahu, kwamba ni makuruhu, si haramu.
Naam. Tayib.
Lakini walmuhaqiquna, muhaqiquna wanaitwa watu au mashekhe wasemao maneno kwa dalili.
Naam.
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 La ya'taduna, hawahisabu bikhilafi Daudi, khilafu ya Daudi. Ikiwa washasema Daudi akisema hasikilizwi, si jambo tangojaye Daudi.
Naam.
Wa kalamu Shafii, na maneno ya Shafii ya jadi ya kadimu, muawalu, yale yageuzwa, badala ya kuwa maneno hayo ni ya makuruhu ya achukuliwa kwamba makuruhu ya taharima, kwamba ni haramu.
Naam.
Kama kala sahibu takribi, kama alivyosema huyu bwana wa Takribi,
Tayib.
Dhahiri.
maa anna Shafiia, pamoja na kuwa Shafii rajaa an hadha alqadimi, alirudi kwenye kauli kongwe, akasema kauli kongwe si jadidi.
Naam.
Mhm.
Fahusila, ikapatikana habari anna alijmaa, kwamba ijmai munakidu, imfungamana ala taharimi, uharamu istimali inai dhahabi wal fedha, wa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha,
Naam.
Naam.
fil akli wa shurbi wa tahara, kula, kunywa na kujitaharishia.
Naam.
Dhahiri.
Tayib.
Wal akli bimil'ikati min ahadihima, na kulia kijiko cha dhahabu au fedha.
Naam.
Watabakhuri, na kujifukiza, bimabakharati minhuma, kwa kiotezo cha dhahabu na fedha.
Naam.
Wa jamii ujuhi listimali, na njia zote za kutumia. Wa minha, na katika njia za kutumia, almakhulati, ni ule makhula. Kwetu sie zamani Pemba, wanjazi kiti wandania kikombe cha tombe ile mwaita kombe, he, ile ndiyo makihila
Kombe, kikombe. Mpaka juzi nimezikuta hizo, bado zipo.
kuzikuta zikekwe, basi
Shekhe, nauliza kidogo naona hapa.
ndio
Naona hapo imejurisha lipa.
nini.
Hapo ndio minha makuhulati. Lalipa kwa kujurisha.
Juzi nilisema tena kasema sitakiulizwa.
Hiyo
Nilisema ukija ukiona pahali na pasoma sivyo,
Ah, sisemi sivyo. Ngoja kwanza.
ngojea nsikiliza, ila kwa hisabu zako aona huyu mfaili shekhe, mbona kananjurisha huyu mfaili, mbona kananasibisha. Hiyo ujue inaitwa sabukul lisani, ulimi unitangulia.
Tayib.
Na hata shekhe aweza andika sivyo. Kama hapa kuna pahali nisharekebisha mie, sasa mbona shekhe kaandika wajamiul a'mali, kaandika hivyo, mie nikasema wajamiu al-istimali.
Kwamba ukisema jamiul amali utakuwa wasema na kazi zote, lakini jamiul matumizi ya kutumia dhahabu yote. Kwa hivyo ukija ukiona faili na nasibisha au najurisha, sema sabaqul lisani. Shekhe, hapa ulimi unanitangulia, akitaka tankarafu heipata. Ikishakuwa we ulisoma nkakusomesha, huyo ajaye hapo mfaili, sawa eh?
Naam.
Aseme shekhe ashatusomesha huyu mfaili, na faili ni marfuu, ndio kanuni yake. Saizi anasibisha hii sabaqul lisani.
Inshallah.
Sasa ukiuliza ili tusipoteze wakati, nilisema vipi hapo? Ile uliouliza,
Unapanga
ومنها المقلة.
makulat.
ehe, ngoja na mimi nione. Wasairi al-a'mali, unaona wasairi al-a'mali, mimi nikasema wasairul istimali. Haya, tukaja nayo kwenye takribu Mashafi kafanya hayo yote ala tahrimi istimali ina idhabi wal fedha. Tukaja kula kwenye kijiko, tukaendelea tukasema kwamba watabkhiru bimabakhati minhuma wa jamii wujuhi listimali wa minha, unaona hiyo, na katika mambo yaliyoharamishwa almakhulatu, unatakiwa usome hivyo.
Naam.
Ikiwa kunsema makhulati kunkosea, maana bila shaka hapo utaona kwamba hiyo yataka makhula. Tena kitakachokwambia zaidi, ilo neno la mbele kanaandika walmilu, ilo la atifia mukuhula, na hilo ni marufuu, na atfu ala almarfui huwa marufuu.
Inshallah.
Sasa hapo huulizi wajiongeza wadharfu pia kankuikia
Naam.
alghalia, na vyombo vile vya thamani vyote. Kwa hivyo swali kama hilo likikutokea usijeuliza kwangu wala kwa mtu mwingine, wewe litengeze tu, hayo utapoteza muda.
Utapoteza muda.
Naam.
Anasema shekhe atungae vitabu asema, wa in raaita alkhalala, ukiona kosa kwenye kitabu hicho kituka chote kizima, fasudil khalala, uo ilo kosa lizibe. Usisema shekhe huyu hajui bwana, hapa atakiwa hivi. Ni sababu lisani hiyo, au pengine nchapa uko inkosea wakaja nilaumu shekhe. We ziba, ukishalijua ziba.
Wengine nakuwa Mwenyezi Mungu amejaliwa hajakuwa na kujua kama je kitu gani je kitu gani kawandi afuata vile vile.
Atakujua mwenyewe Sheikh.
Atakujajua. Ukishansikia mtu hajajua aenda hivyo hivyo, madamu tu ansomesha mwisho wewe atajua, atatengeza mwenyewe huko, au sio?
Amen. Amen. Inshallah.
Jambo la kuhoji likiwa linkosewa, nkusikilize ile tafsiri itoka kwa shekhe.
Tayeb.
Ama tafsiri ikitoka ikikosewa ihoji, kwa sababu weza ukaichukua ukadhani ndio maana yake, kumbe sio. Ela irabu eka mwenyewe
Dhahir inshallah. Inshallah.
dhahiri.
Naam.
Wa ghairu dhalika, na mambo mengine, sawau fi dhalika, mamoja kwa hayo, al-inau saghiru wal kabiru,
Naam.
Naam.
chombo kikiwa kidogo au kikubwa.
Dhahir Sheikh.
Wayastawi fi taharimi, walingana katika uharamu, kuwa ni haramu, arrajulu walmar'atu, mwanamke na mwanaume, bila khilafi, hakuna mabishano juu ya mwanamke na mwanaume kuwa kwao dhahabu na fedha ni haramu.
Naam.
Wa innama furriqa, palitenganishwa, baina rajuli walmar'ati, kati ya mwanaume na mwanamke, fi tahalla, katika kujipamba,
Dhahir Sheikh.
liqasidi zina, kwa kukusudia pambo, anisa, la wanawake, lizauji, kujipamba kwa ajili ya wanaume, wa sayidina, bwana.
Naam.
Dhahir.
Ama mwanamke akiitumia dhahabu, akitumia na fedha kwa ajili ya tahalla, kujipamba ili apendeze machoni mwa mumewe au mwa bwana wake, yeye kanruhusiwa.
Dhahir.
Naam.
Ina maana bangili, mikufu, hirini, shanga, nini za dhahabu kwa mwanamke, hizo haruhusiwa yeye.
Dhahir. Naam.
Wayaharumu istimalu ma'il wardi, Ni haramu ya maji ya marashi, wal adhani, na mafuta, fi kamakimi dhahabi wal fiddati, kwenye mrashi wa dhahabu na fedha.
Naam.
Hadha huwa sahihu, hili ndilo sahihi. Wa fil qanani, hiyo kanani ni kitabu sawa. Kwa hivyo siku hizi sijui kwa yamo kamaki mirashi, menkijua nilipokuwa mtoto nkisikia lete mrashi nkaliona liko dule linkacha mtungi la kukutiwa hivi kwenye maulidi na nini Lakini siku hizi watu hawatumii mrashi tena, ni chupa sijui makopo gani wabonyeza ikatoka, au sio?
Kwenye
Lakini zamani lazima upitiwe mrashi ule, ndio kamaki
Yapo baadhi ya maeneo, yapo mpaka leo baadhi ya
Mpaka leo yako eh? Basi hayo mi sijayaona tena toka utoto wangu eh?
Naam.
Wakadhaa hivyo hivyo, ya harumu tazyinu lhawaniti, ni haramu kuyapamba maduka, walbuyuti na majumba, walmajalisi na maskani, biawani dhahabi, kwa vyombo vya dhahabu, walfedha na fedha.
Naam.
Hadha huwa sawabu, hii ndiyo sawabu. Majalisi siku hizi maskani ukiitaja ishachukua jina jingine, lakini zamani ukisema hawaniti maduka, buyuti majumba na nini,
majalisi.
Majalis.
tukasema majalisi maskani, ilikuwa ni zile kumbi, ukumbini, sebuleni, nini, sawa eh? Ila siku hizi ukitaja maskani hamutizamwi tena ndani ya nyumba.
Naam.
Kuna vitu vinaitwa nadi, falyad'u nadiyahu, awaite watu wa vijiweni mwake. Vile vijiwe siku hizi vyaitwa maskani, tena vyajengwa hasa siku hizi vikapambwa vizuri, basi hata muda pia hamfai munkusudiwa madukani na majumbani, sebuleni na nini, lakini hata ikiwa maskani mtaijua ni hiyo.
Dhahir. Naam.
Sasa maskani mtajua nkile kijiwe, basi hakifai.
Naam. Tayib.
Tayib.
Sawa.
Naam.
Wajawazahu baadhul ashab, wakajawizisha baadhi ya ashabu Shafii kupambia humo, wa huwa ghalatu, nani kosa
Naam. Tayib.
Naam.
akajawizisha kwamba kwa kupambia sebule tuna maduka na nini yawezekana. Baadhi walisema hivyo, lakini ni ghalatu.
Naam.
Lianna kulla shay'i, kwa sababu kila jambo asluhu haramu, ambalo asili yake ni haramu.
Naam. Tayib.
Kila jambo ambalo asili yake ni haramu. Nakataa nyie mkaja mkasema asili ya kila jambo ni haramu, maana yawezekana ukajielewa hivyo kwamba ukasema lianna kulla shay'in, kila jambo aslu, asili yake hasa haramu, ni kuwa haramu. Sivyo hivyo, si kweli. Mambo yote asili yake ni halali.
Ah.
Uharamu wajazuka tu likakatazwa, kwa sababu khalaqa lakum ma fil ardhi, Mungu kawaumbia nyie yote yaliyo duniani. Kwa hivyo hakiwezi kuwa kitu awaumbie halafu kiwe haramu.
Dhahir.
Vyote asili yake ni haramu, ni halali, ila viko vitu atakavyovibagua, kwa hivi msitumie hivi, kwa hivi ila asili yake ni halali, si ndio?
Dhahir. Naam. Naam.
Waweza ukaambiwa kwamba hili jambo hili haramu, ila kulila, au sio?
Naam.
Lakini hilo hilo haramu kulila likawa kulichukua ukenda ukafanyia kazi nyingine lafaa. Kwa hivyo vitu vyote asili yake ni halali.
Halali.
Sasa ikiwa kitatokea kitu ambacho asili yake ni haramu, kunaambiwa hata kwamba hichi haramu, fanadharu ilaihi, kukitizama haramu ni haramu.
Naam.
Naam.
Sawa eh?
Tayib.
Kukitizama ni haramu.
Tayib.
Wakad nassa Shafiiyu, akanasi Shafii wal ashabu, na ashabu Shafii, annahu, kwamba lau tawadhaa, kama angetawadha, au ightasala, au alioga, min inai, kwenye chombo dhahabi, cha dhahabu au fedha, aswa kashasi.
Naam. Tayib.
Naam.
Shekhe hapa kansema neno mtunga kila jambo ambalo asili yake ni haramu,
Naam.
hata kulitizama haramu, sio alivyosema.
Naam.
Lakini utaangalia kwamba hurrima alaikumul maitatu, maiti kashaharamishwa.
Naam.
Je, kumtizama ni haramu?
Ah.
Maana watu walinchukua wakenda ntupa, Mtume akawakuta naye njiani, akawauliza mna nini? Mbuzi. Akasema kwani hamwichukua ngozi? Na mbuzi ni haramu. Sasa ingekuwa haramu kutaka kunitizama, hata kamba asingetiwa angenda akatupwa. Dhahabu ni haramu kuitumia, au sio?
Naam.
Naam.
Lakini si haramu kuitizama. Akishajipamba nkeo kila mahali waitizama eti, au sio? Ela kwako wewe kujipamba na dhahabu na nini haramu. Kwa hivyo hizo ndizo zaitwa kujiongeza kwenye kusoma. Kila siku husema twasoma vitabu ambavyo vintungwa watu, vimfasiriwa ni watu, si hatuna letu, si tumfasiriwa tu, lakini tukisoma tukifasiriwa na si pia tutizame, ala tusiseme huyu kankosea. Tadabbaru ya ulil albabi, wenye akili zingatieni, ili papate kupata maisha mazuri na maslaha. Ukiona hapa ili halikai ikalikaalo, ikiwa kushakuwa ahali wa kuika, basi nawe ikalinalokaa sawa.
Naam.
Ikiwa tutachukua kila kilicho haramu kukitizama nacho ni haramu, ama hapa duniani hapatakalika. Hapa duniani hapatakalika.
Naam.
Sawa.
Dhahiri
Sisi tuseme ukishaambiwa jambo haramu, basi tujue ni haramu njia zote kulitumia, isipokuwa itakayovuliwa. Wakad wayaharumu, ni haramu itikhadhi hadhihi alawani, kuvitengeneza vyombo hivi, wanasema au kuvieka vyombo hivi, sawa, min ghairi istimali, bila kuvitumia,
Naam.
dhahir.
ala sahihi, tuendapo na sahihi.
Dhahir.
Naam.
Dhahabu na haramu ni haramu kuitumia kwa kunywea maji au kulia chakula au sairi istimalati, matumizi yote, hata kupambia nyumba, maduka na kumbi. Haya watengeza gilasi iweje? Maana gilasi zote tunajua ili iwe gilasi unywe maji. Leo kunywea ni haramu, kuiika ni haramu, kupambia pahali ni haramu, kulia ni haramu. Sasa waitengeza, kwa hivyo na huko kuitengeza ni haramu. Maya ulu ila alharami haramu, kila kitu kipelekeacho kwenye haramu nacho ni haramu.
Naam.
Dhahir.
Ukishatengeza gilasi wawapelekea watu waje wanywe humo. Basi kuitengeza gilasi na kuiweka nayo shekhe asema ni haramu.
طيب.
Sawa.
Naam.
Kia alati lahawi, asema kia alati lahawi, kama vyombo vya michezo.
Naam.
Vyombo vya michezo vipo vingi, kuna vinanda, kuna zumari, kuna matarumbeta, kuna maharimoni, yote yatengenezwa, kuna magitaa.
Tayib.
Hivyo ndiyo alati adhahabi, sio? Hivyo ndivyo ambavyo navyo havitakiwi kuvitengeza.
Naam.
Afana Allahu alkarimu, Mungu aliye karimu atusamehe.
Naam.
Naam.
Au kwa lugha fupi, kwa hapa ilipokuja kama jumla duaia, afana Allahu alkarima, sawa.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu atulinde min taati, kuyaendea ma huwa sababu linari, mambo ambayo ni sababu ya moto.
Tayib.
Naam.
Maana ukisema tusamehe ni kwa mushavitengeza, ila kwa sababu hatujatengeza, Mungu atulinde kuzitengeza au kuliendea kila jambo ambalo litatupeleka motoni.
Dhahir dhahir.
Sawa eh?
Naam.
Wayaharamu ala saighi, ni haramu aitwa sonara, watu wasema sonara, lakini saighi mfinyanzi, mtengenezaji wa hayo mambo, sanaatuhu, kuyatengeza. Wala yustahaqu ujrata, wala hastahiki malipo akishalifanya. Lianna fi'lahu, kwa sababu huko kufanya maasiyatu ni maasi.
Naam.
Mtu akikufinyangia birika la dhahabu usilipe, maana ni haramu, hatakiwi alitengezee binafsi, hatakiwi alitengeze, na we hutakiwi kwenda tengezewa.
Naam.
Naam.
Lakini mkishashirikiana kufanya haramu yote, hakuna aliye na wajibu wa kulipa mwenziwe.
Naam.
Sawa eh?
Naam.
طيب.
Walau kasara shakhsun, kama alivunja mtu hadhihi alawani, vyombo hivi, fala arsha alaihi, si juu yake kutoa arshi.
Naam. Naam.
Arshi kwa Kiswahili kinaitwa kiunga upungufu. Kiunga upungufu, yani kutoa thamani ya ile kasoro aliyoitia. Maana ukivunja birika la dhahabu likipasuka, we hutaki kulipa, maana dhahabu yote ipo eti. Tatizo ulilotia we ni ule ufa, au sio?
Ah.
Sasa gharama ya kuziba ufa yaitwa arshu,
Naam.
sawa eh?
Dhahir.
Ile yaitwa arshu naqsi. Kwa hivyo hutakiwi kulipa.
Dhahir.
Wala raf'uhu ila dhalimi, wala kumpeleka kwa dhalimu, min hukami zamanina, katika mahakimu wetu wa zama za leo. Liannahum jahalatu, kwa sababu hao mahakimu wajinga. Wayataatuna hadhihi alawani, nao watumia hivi vyombo, sawa eh? Hata yashraba almuskira, mpaka wanywe ya ulevi, ma alati lahabi, na hivyo vyombo vya lahabu.
Naam.
Yaani chombo cha dhahabu chenyewe ni haramu kunywa hata maji, wao watia na pombe hasa. Sasa ukienda kwa hakimu huyu ukimwambia kanivunjia gilasi yangu ili ya dhahabu, ili neno la kuwa dhahabu haifai halioni, maana yeye ndio atumiayo, ajua kumvunja dhahabu yeye. Tena kwa ujinga wake hawezi kwambia ulipe arishi tu, aza kwambia ukanunue dhahabu nzima gilasi umpe.
Dhahir. Eh.
Sasa kule kunshitaki mtu akikuharibia dhahabu au chombo cha haramu ni haramu vivyo, kule kuna shitaki tu,
Naam.
Eh. Dhahir.
sawa.
Naam.
Naam.
Wa fi hadithi Abi Huraira, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu inasemaje? Anna Rasulallahi, mtume wa Allah, qala, alisema, yumassakhu nnasu, watageuzwa watu, watamasikhiwa.
Naam.
Masikhiwa kugeuzwa kutoka umbo ulilo nalo kwenda umbo jingine. Atabirika ukiiponda ukiifanya kikombe, ndiyo maskhi. Min ummati, tena watu katika huu umma wangu,
Naam.
fi akhiri zamani, uko mwisho wa zama, qaradatan, nyani wa khanazira, watu watageuzwa nyani na nguruwe.
طيب.
Sawa. Mtume anabashiri hilo kwamba mwisho wa zama umati wake wako watu watabadilishwa kutoka umbo la utu kwenda kwenye umbo la nyani na nguruwe. Masahaba kama kazi yao, kalu, wakasema, ya Rasulullah, ewe Rasulillah, alaisa yashhaduna alla ilaha illa Allah,
Naam.
Dhahir.
kwani hawashahadii hao kwamba alla ilaha illa Allah, Wa annaka rasulullah, na kwamba weye ni rasuli wa Allah.
Naam.
Na we ulisema umirtu an ukatila nnasa hata alla ilaha illa Allah.
Tashhadu. Tayib.
Wakishashuhudia wanalinda nafsi zao na mali zao na watoto wao. Sasa hawa watakaogeuzwa nguruwe. Qala, akasema bala. Kwa nini
Naam.
atoka niulize hivyo? Maana ikija suala halafu jawabu ikiwa balaa, ikiwa hili suala lina nafi, bala yawa ndiyo. Ikiwa halina nafyu, bala yawa naam. Ndiyo. Kwa hivyo akisema hivi alaisa nafi, kwani hawashahadii an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah?
Naam.
Qala bala. Nkaifasiri kwa nini washahadia ile nafi tuivunja kwa bala. Kwa nini unauliza hivi? Wanashahadia hao ni katika umma wangu. Sawa. Ingekuwa ukisema naam ingemaanisha hawashahadii, lakini uliposema bala waivunja nafi. Wale bala hapa ina maana ya kwamba washahadia. Walakinahu, lakini wao takhadhu almaazifa, wanyafanya haya maazifa.
Naam.
Sasa hivi kuna mmoja anasikia akilitaja hili, mie litaja maharimoni magitaa magani gani, mmoja akataja na kadhaa, ndiyo maazifa. Sawa. Maazifa linkaa hapa chini lina vidude ya bonyeza, ila vyatoa sauti na vyasema atakavyo. Hilo ndilo mimi silijui laitwa vipi.
Kinanda.
Ela ikiwa mwangali na kinanda kuna viwili.
Sio kinanda.
Kuna kinanda chatiwa mdomoni. Ukitamka kinanda akili yote enda kwenye kichwa. Ukisema kinanda tu watu watizama kile kitu wacho mdomoni. Ukisema hilo maazifa hakiendi tena kinanda. Maazifa nkubwa, japo kama latoa sauti ya kinanda, ila liko dude watu walitandika tena, apige husimama, nishamuona akabonyeza kwa vidude mule,
Harimo
sijui harimoni mena ikumbuka, maana wakati wa ujana keyboard sijui labda hiyo harimoni.
Hizi wanapiga si waita keyboard sijui.
Zamani kulikuwa na dude wakilivaa shingoni wakalitia hapa,
Ah.
sawa eh? Ilile laitwa harimoni.
Ah. Ah.
Ela hili na nyewe mtalijua wenyewe, hamulijui kwa ulizeni.
Ndio yamo kweli wanakuwa na maana bonyeza
Inshallah.
Linaikwa chini, mtu asimama bonyeza bonyeza, lile ndiyo maazifa.
bonyeza.
Ah, inshallah.
Walkainati, na zile kainati. Kainati watu huita sijui kanuni sijui dude gani, lakini latiwa utari na ujiti zamani likala nding nding nding, la dude linka chini lina kijiti cha simamishwa, kile kijiti kina utari, watu ukivuta ting ting, likilia hivyo. Lakini sasa pia lishabadilishwa, halina utari tena sasa.
Ah.
Ushanifahamu eh? Maana mambo yamboreshwa, lapigwa sasa, hilo litiwalo utari hilo ndilo hili nilowafasiria lo kainati.
Ah. Mm.
Kwa hivyo kwa lugha ya Kiswahili utasema wao wanashahadia, lakini wantengeza vyombo hivi vya alati, maharimoni, matarumbeta, madude gani. Sasa walipokushea kusanya fabatu, wakakesha tena usiku kucha, ala lahawihim, kwenye huo upumbavu wao, walabihim, na michezo yao.
Mm.
Lahau ni jambo ambalo walifanya ela halina maana, sawa.
Naam.
Laabu ni michezo, michezo mwenyewe katika mwafanya nini, ndio mambo yafanywayo.
Naam.
Sasa wakishakesha kwenye lahau na laabu, fa asbahu, kuna kucha sasa, maana wankesha wao tu, ela usiku wenda.
Naam.
Sasa ukishamaliza ule usiku ule kungia asubuhi, wakademusihu kiradatan wa khanazira, washageuzwa nyani na nguruwe, wakitizamana hivi, kila mtu amwona mwizi huyu nyani huyu nguruwe. Asubuhi tena ngoma inkwisha.
Tumeelewana?
Naam.
Naam.
Kwa hivyo sasa mimi nina swali, akiniambia swali lako nini? Nikimwambia huu mguu kama ulikuwa ngumu ungeliwa nchepu. Akanitizama. Akanambia nikamwambia huu ungekuwa mgumu ungeliwa nchepu. Siku zile kule kwetu kuna machepu wetu.
Majebu kweli kweli sana.
Mwajua. Sasa maana chepu hana meno.
Funza.
Ah.
Chepu kidude kidude tena laini.
Ah.
Lakini kana ula mguu mpaka upindisha ukaka upande hivi chepu.
Ah.
Sasa huu mguu ungekuwa mgumu ungeliwa nchepu.
Mm.
Au wewe kushawahi muona chepu akila mpira wa gari? Kashangia hapo ndani ya mpira wa gari.
Allah.
Kushapa vapo kiatu kakikuta chepu kankila kangia.
Eh.
Alinyamaza na watu kwenye gari wakanyamaza.
Eh.
Akanamisha kichwa chake mpaka aliponyanyua akanambia, sikiliza. Nikamwambia haya. Mwenyezi Mungu kantaja jambo akalaitwa tunu. Wajua maana ya tunu wewe? Nikamwambia a, mimi sijui. Akanambia tunu maana yake ni jambo dogo. Lile jambo dogo ndilo tunu. Likiwa jingi huwa si tunu. Sasa sie twasema humu ndani ya gari tumpata tunu. Ndio maana watu wote wasema we husemi tunu kidogo, basi wewe shuka tu ndani ya gari na tunu yako uendevo.
Allah. Ah,
Ehe, ela mie leo nakubali kuwa si ngumu.
huyu bwana nsemaje?
Alikuwa na alimu na
Ah, alikuwa mahiri sana.
Sasa na mimi nasema hili dogo halina thamani kwa sababu jingi.
Eh.
Ehe, linja dunia nzima kila ulipo juu ya dongo halataka kuwa na thamani gani? Lakini muna vitu ndani ya ardhi vidogo vidogo, hivyo vina thamani kwa kuwa tunu.
Mm.
Kwa kuwa tunu. Wana mkumbuka sana bwana huyu, tulikutana.
Akakuridhisha
Aliniridhisha kweli kweli aliponiambia tunu kidogo. Basi ndugu yangu, hili dongo laonekana halina thamani.
nalitizama kaona hapa si saizi yangu.
Eh.
Lakini sio kuwa halina thamani.
Naam.
Inshallah.
Dongo lina thamani na dongo ni bora kuliko moto. Hata kwa fadhila na mambo mengi, dongo mbora kuliko moto.
Tayeb.
Moto si chochote, ila dongo lina mambo mengi. Na nuru ndogo kuliko dongo. Binadamu ukimtizama ambaye kanitokana na dongo, ana mambo ndani ya mwili wake ya kisayansi yafika 50. Ela malaika aliyeumbwa kwa nuru ana jambo moja tu, ameremeta tu. Je, ameremeta mweupe sana na aweza kujitashakali, leo akawa hivi, kesho akawa hivi, kesho kutwa akawa hivi, kama ilivyo nuru. Na Ibilisi mvivo, ana jambo moja tu, ameremeta. Aweza jitashakali hivi na hivi, we huwezi mpaka uwe kama Hamadi Panya mchawi, lakini malaika na Ibilisi waweza.
Waweze.
Ela dongo lina mambo zaidi ya 50. Kwa hivyo hili dongo lina thamani kuliko kitu chochote unachokijua wewe.
Naam.
Tutafika huko Mungu akipenda, tutajua thamani ya
Naam.
Amina.
dongo.
Sasa nataka si tunu tena basi.
Nimesema dongo si tunu kwa sababu dongo nyingi, tunu ni hizo ndogo ndogo, au sio?
Ndiyo, eh.
Hili dongo lina thamani kubwa, lakini laonekana si tunu kwa kuwa jingi. Ela lingekuwa kidogo nalo lingekuwa tunu, si ndio? Lingekuwa kidogo nalo lingekuwa tunu.
Naam.
Kama alivyosema yule aliniambia tunu ni kidogo.
Mm.
Hata ukija ukisikia mtu asema na kitamani, basi ni kidogo. Ela ikiwa na jungu zima la samaki, hawezi sema na samaki kisamaki kidogo, jungu zima. Tumeelewana?
Naam.
Haya. Far'un.
Naam.
So tumefika hapa jamani.
Lazima tuje tusimame kwenye siwaki hapo.
Faslu ipo hapo.
Iko karibu sana hapa.
Faslu ipo hapo.
Law ittakhadha inaa, kama alitengeza chombo
Naam.
Naam.
طيب.
min nuhasi, cha shaba, wa nahawihi, na mfano wa shaba, wa mumawahu, wa mawahahu, Wa mawahahu, akakichovya, yani kukichovya nkule kukipaka,
Naam. Naam.
Naam.
bidhahabi walfedha, chombo cha fedha na dhahabu, akakichovya uji wa fedha au uji wa dhahabu, ela ndani nchuma kikaonekana dhahabu.
Mm. Naam.
Naam.
In hasala, ikiwa kutapatikana bila ardhi, ukikipeleka ala nari, kwenye moto kuyayusha, minhu dhahabu au fedha shay'u, kutatoka kitu kiitwa dhahabu au fedha, haruma ala sahihi, chombo hicho kukitumia ni haramu.
Mm. Naam.
Wa in lam yahsul, ikiwa hapapatikani jambo bila ardhi ala nari, kwa kupeleka jikoni, shay'u chochote hakipatikani, falmurajjahu, kauli yenye nguvu, fi hadha babi, mlango huu, annahu la yahrumu, si haramu.
Naam.
Walmurajjahu fi babi zakati, lakini murajahu katika babu zakati, annaqdaini, ile naqdaini fedha na dhahabu, annahu yahrumu, ni haramu kama ilicho vya fedha na dhahabu.
Naam.
Akusudia kuwa kuna unda nyungu ya udongo, alafu ukachukua uji wa dhahabu, ile nyungu mumawa ukenda ichovya chop, ukaitoa, si itagandwa dhahabu.
Mm.
Mtu akitizama hivi atasema dhahabu nje, maana rangi ya dhahabu tu, ila ndani ndongo, hiyo itwa maghashushi. Kwa hivyo ikiwa ukitaka itoa ile dhahabu utaipeleka jikoni ukaichome, kutatoka vitu vianguke mpaka upate kidonge, itakuwa haramu. Ilikuwa ya chenka tu mule mule ndani ya chungu, si haramu.
Mm. Dhahir.
Sawa.
Naam.
Ama kwenye hizi pesa za kutumia ukenda ukizitia dhahabu au fedha, anasema katika mlango ule kwa upande wa zaka itakuwa haramu, kwa sababu waweza kwenda ichovya chovya dhahabu iliyokushafika kiwango cha zaka, ukichoma vyombo vitano tu ukivichovya, ukija ukitizama pungua kiwango, usitoe tena zaka,
Mm. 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 Naam. Mm.
Naam.
uharamu wake uhapo tu.
Naam. La hawla wala quwwata illa billah.
Sawa.
Naam.
Naam.
Qala an-Nawawi, Nawawi akasema fi sharh al-Muhadhabi, katika sherehe ya Muhadhabi Majmui, walau mawaha saifa, kama aliyouchovya ni upanga, wa ghairahu, na pengine kingine nkuki, min alati alharbi, vitu vya kupigania, au
Naam.
Naam.
ghairiha, au kitu kingine, bidhahabi, alipaka dhahabu, alichovya dhahabu, tamwihan, kwa kutishia, la yahsulu minhu, hakupatikani kitu, shay'u, kitu, bila ardhi, kwa kupeleka ala nari, motoni. Fatariqani, njia mbili, asahuhuma, moja iliyo sahihi kuliko hizo, wabihi kata al-Iraqiyuna, ambayo pia Wairaki ndio wankata hivyo, ataharimu ni uharamu. Kwani lilhadithi, kwa hadithi, wayadkhulu fihi alkhatamu, yangia na pete nayo kichovya, wadawatu, na kidawati, kidau cha wino, kichupa kile cha kukia wino, walmirmilatu, na hiyo mirimila, watu wasema mirimila ma yudhau fihi ramalu litajafufi bihi alkitaba. Sawa, hui kwa mchanga chombo hicho kwa ajili ya kukaushia maandishi uliyoyaandika, ndio yaitwa mirimila. Ila watu wetu siku hizi wasema upawa,
Mm.
wakitaka ufasiri wasema upawa, lakini watu zamani walikuwa wakiandika kama juzi niliwaambia, wana wino wa mchele au paa.
Mm.
Kwa hivyo wakishauandika ule ukaratasi, kuna chombo hapo kintiwa mchanga moto, ile karatasi yapitishwa huku mgongoni kwa karatasi, wapitishwa kwenye. Kwa hivyo ule wino wakauka, ili usije ukachanganyika zile hati.
Naam.
Akishaandika na upande wa pili vile vile apitisha kule alikopitishia mwanzo zamani, mgongoni hakuna maandishi, ukakauka huku kulikokauka na kwa kupitishia kwenye moto, ukafanyaje? Ukakauka ukaratasi ukaekwa pengine, watu wakaandika.
Mm.
Huo ndio unaitwa mirimila, ma yudhau fihi ramalu litajafufi bihi alkitaba. Tena kamusi Mu'jamul Wasiti inzungumzayo. Ukiwa na mashaka utakwenda kuitizama Muudhamul Wasiti nambari 374 juzu ya kwanza, utakutana nayo. Ela mashekhe wengi nawasikia wakifasiri wakisema upawa.
Naam.
Sawa eh?
Naam.
Wa ghairuha falyajtanib dhalika, kwa hivyo mtu ajiepushe na hilo. Wallahu a'lam. Na hili jambo siku hizi lipo, kuna hirini za mabati na bangili na mikufu, wakishaitengeza ya mabati ya vyuma ya jambo gani, halafu huyayusha dhahabu ikawa uji uji mwepesi, halafu yale mabati wakayatumbukiza mule, wakayageuza hivi, halafu wakayatoa wakayaacha, akapita upepo, yashakaukia huku juu rangi ya dhahabu, wala huwezi jua kama si dhahabu.
Naam.
Wanawake wavaa siku hizi, nishayaona mie, nishayaona, nikauliza hii ni dhahabu? Kama dhahabu ili mbati ila limpakwa. Kwa hivyo halipauki, inaweza fika miezi mitatu mitano, kambi halifai. Siku hizi yako huko mjini, nyewe mwendao mjini maweza yao na mkitaka muyajue
Naam.
Naam.
mukayajue. Qala fi sharh al-Muhadhab, Sharh al-Muhadhab alisema Bwana Nawawi kwenye kitabu tamwihu saqafil baiti wajidaruhu bidhahabi au fedha haramu. Asema kulifananiza, yani kulituhumisha watu, ukudanganya watu kwenye sakafu baiti, pala nyumba, wajidaru, ukuta za nyumba, bidhahabi, dhahabu au fedha, haramun qat'an, ni haramu mutlaq. Si ile bati ya nyumba yo, alafu ukenda ipiga brashi kwa kuipaka dhahabu ili ionekane watu waseme kunawezeka dhahabu, au kuta hizo ukazipaka dhahabu ili ionekane kwamba kuna piga rangi ya dhahabu weye, asema hiyo ni haramu.
Naam. Dhahiri.
Sawa, ikiwa ni dhahabu sija, maana watu wa siku hizi wajanja, watu wa siku hizi waweza tengeneza rangi ikawa rangi ya dhahabu, ila si dhahabu, rangi ya dhahabu.
Naam.
Kwa hivyo rangi ya dhahabu haina tatizo, tatizo ni ile dhahabu kuja ipaka kwenye kuta.
Dhahiri Sheikh.
Sawa eh?
Naam.
Asema kufanya hivyo ni haramu. Thumma, kisha in hasala minhu shay, ikiwa kutapatikana jambo bila ardhi ala nari, kulipeleka kwenye moto, harumati istidamatuhu, ni haramu basi kuiacha. Kama ishapakwa kule kuiacha ndani ya ukuta ni haramu. Wa illa fala, kama hakupatikani jambo hakuzuru. Watabahu Ibn Rifa ala aljazmi, alimfuata Ibn Rifa kwa kusapoti bidhalika hilo. Wallahu a'lam, Mungu anajua zaidi yeye.
Shekhe, kidogo hapo sisikia vizuri. Wa minha, uko nyuma kidogo.
Akapaseme ukishasikia tushasema radhi.
Wa minha almakhulatu walmilu wa dharfu lghaliya.
Makhula hiyo uisemayo naisama sasa hivi Muhammad akanisaidia. Nikamwambia zamani kulikuwa na kidude, akaniambia hadi leo zamani kama kombe le bamba la kombe la chaza watu wakiika wanja,
Ndiyo, ndiyo,
ile ndio ikiitwa makuhula.
ndiyo,
Sasa makuhula ile iwe mbamba la kombe, iwe nkikombe, iwe ngilasi, chombo chochote kidebe utakachowekea wanja ndani chaitwa makuhula.
ndiyo, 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 ndiyo,
Maana siku hizi watu wana vibati, hawatii tena kwenye kombe, ni wadogo sana, wana vyombo vyao maalum vya videbe mikebe watia.
Mikebe. Mikebe nayo.
ndiyo,
Basi madamu muna wanja mwatiwa wanja, yaitwa makuhula.
ndiyo.
Naam.
Na nyingine
Walmilu.
ule.